Ili kuwavika vazi la ngozi, ilimlazimu kuwavua vazi la majani walilojivika baada ya kutenda dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 7, baada ya kula lile tunda walilokatazwa na Mungu, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze kufikiri pamoja na mimi, angalia kitabu cha Mwanzo 2:25. Mwanzo 2:25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Anaposema walikuwa uchi wote wawili, anazungumzia kwamba hawakuwa na nguo ya aina yoyote ya kibinadamu, walikuwa na vazi lingine. Tutaendelea kutizama huko kwenye maandiko. Walikuwa na vazi lingine walilopewa, ambalo wao wakijitazama hawaoni haya, hawaoni aibu. Kwa nini? Kwa sababu hawajioni wako uchi, ingawa wako uchi. Kwa hiyo anapozungumza kwa lugha ya namna gani? Anazungumza juu ya mtu. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Biblia inazungumza juu ya mtu wa ndani ambaye ni roho na nafsi, na mtu wa nje ambaye ni mwili. Katika agano unatizama kitu kilichofanyika. Ile kwamba ameleta vazi la ngozi inamaanisha walipoteza vazi, na kwa sababu walipoteza vazi, anawarudishia vazi ambalo ni la aina yake kwa ngazi ya chini kidogo, lakini lilikuwa na kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, wasomaji wa Biblia wanajua nyama na damu hazitaurithi ufalme wa Mungu. Mwili umegoma kwenda mbinguni. Kwa hiyo tutapewa miili mipya. Kasome Biblia yako. Kuna miili mipya, kuna mavazi mapya. Unapookoka kuna vazi unapewa, na limetamkwa kwa namna tofauti tofauti. Tutalitazama pole pole, lakini nataka upate hii picha. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa walikuwa wawili tu, hakukuwa na mtu mwingine. Kitu gani kilichotokea kwao? Wamefunga harusi, hawana nguo kwa jinsi ya kibinadamu. Wamekula tunda, ghafla wakajijua kwamba wako uchi, ndio wanakimbia kutafuta majani ya mtini na kushona nguo. Walikuwa wanamuogopa nani? Hakuna mtu. Kwa sababu kungekuwa na watu tungesema wanaogopa watu. Hakukuwa na mtu. Kama wanamuogopa Mungu, ndiye aliyewaumba. Nataka ufikiri pamoja na mimi, kama Mungu ndiye aliyewaumba wakiwa hivyo, na wao wameishi hivyo, ghafla wanavaa vazi, wanaficha nini na wanamficha nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, walipomkorofisha Mungu, walitengeneza mavazi, wakajivika, wakashona wenyewe, wakachagua aina ya mavazi, wakajivika. Mungu alipokuja kwa ajili ya kuwasaidia, kasome Biblia yako, yeye ndio alitengeneza mavazi, yeye ndiye aliyewavika.
Vazi la majani ya mti wa mtini linawakilisha chochote afanyacho mtu kuziba pengo la kilichokuwepo bila kutafuta uongozi wa msaada wa Mungu. Kwa nini hawakurudi kwa Mungu na kumwambia nguo zetu ghafla tunajiona tuko uchi? Kwa nini waliwahi kuziba pengo la kutafuta kitu cha spare ambacho wao sio watengenezaji? Lingine, kwa nini walimkimbia? Kwa sababu ukisoma kwenye maandiko, Biblia inasema walipomaliza kutengeneza nguo zao, Bwana akaingia kwenye bustani kutembelea uumbaji wake. Akamwambia Adamu, uko wapi? Kwenye Mwanzo ile sura ya 3, Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Kasome Biblia yako. Adamu, uko wapi? Angalia huyu ndugu alivyojibu. Anasema, nilipokusikia nikakimbia nijifiche kwa sababu niko uchi. Kwa nini hakurudi amsubiri tu aseme mimi tumekorofisha hapa? Na alipojitetea namna hiyo, angalia maswali mawili ambayo Mungu aliyaleta. Akamwambia, nani aliyekwambia? Kwa sababu mko wawili tu huku na mimi. Nilikupa neno la kufuata, umechukua la nani? Kwa sababu unaona watu wengi sana hawapati nafasi ya kwenda mbele za Mungu wanapokosea. Hawamsubiri Mungu aliyewaleta duniani, aliyewapa kazi, aliyewapa shughuli na vipawa. Wanajitengenezea majani ya mtini wakifikiri inaweza ikawa mbadala wa kitu Mungu alichoweka kwenye maisha yako. Alafu kila ukitembea, pamoja na kwamba unayo majani ya mtini, unawaambia watu niko uchi. Maana yake ninapwaya, maana yake nimepungua, maana yake sijafikia pale ambapo Mungu alipakusudia. Unapokutana na Mungu kwenye uwepo wa Bwana, hupati hata ujasiri wa kusema nina mavazi, kwa sababu hayakubaliki mbele za Bwana.